Hello, habari za wakati huu? Sasa iko hivi, nimekutana na watu wengi sana, hasa hasa vijana wanaishi maisha ya kuigiza. Unakuta kijana analazimisha kukaa nyumba nzima wakati uwezo wake wa kuishi ni kupanga chumba kimoja pamoja na sebule au hata chumba kimoja. Nimekutana na vijana wengi wanalazimisha kuvaa suti wakati uwezo wao wa kuvaa ni kushona suruali ya kitambaa pamoja na koti la mtumba. Lakini nimekutana na vijana wengi ambao wanalazimisha kukodi magari ya kutembelea wakati uwezo wao ni kupanda daladala pamoja na kukodi pikipiki na bajaji. Sasa hicho kitendo kimewafanya wengi waingie katika madeni na washindwe kupata ladha ya maisha. Kumbuka, maisha yapo katika hatua tofauti tofauti, lakini pia na watu wapo katika hatua tofauti tofauti za maendeleo. Kwa hiyo usilazimishe maisha na wala usiigize maisha. Hicho kitendo kitakufanya ushindwe kuyafurahia maisha na uona maisha kama vile ni magumu, kumbe ni wewe umejisababishia hivyo. Kumbuka, kufanya kazi kwa bidii kutakufanya wewe upate hivyo vyote unavyovihitaji. Lakini pia furahia hatua ya maisha ambayo unaipitia. Furahia huku ukimwamini Mungu kwamba kesho utafika sehemu nzuri. Kuna wakati, kuna kipindi itafika utakuwa na magari, utapanda gari ambayo unaitaka, utamiliki nyumba ambayo unaitaka, utasafiri dunia sehemu ambayo unaitaka. Lakini hayo yote hayaji hivi hivi. Yanakuja kwa kufanya kazi kwa bidii, kujitoa huku ukimwamini Mungu kwa ajili ya maisha bora ya kesho. Kumbuka, shukuru kwa kila jambo. Unaposhukuru kwa kila jambo, Mungu anakufungulia wakati mzuri zaidi wa kupata kile ambacho unakihitaji zaidi ya hapo ulipo. Asante.